Bana, nimefika nyumbani kwa Diva the Boss. Diva the Boss kama ulivyoona kwenye social media, kwenye Instagram ameweka kabisa wazi yeye sasa hivi ni mke wa mtu kama unavyoshuhudia hapo. Diva yuko na mumewe halali kabisa wa ndoa. Bwana. Bwana jamani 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 jamani. Ya unajua Keri yuko nyumbani.
Keri yuko wapi Keri? Salimia, she's my girl.
Okay. Bwana hongereni bwana.
Thank you.
Hivi tunaanza na ladies first, ndio?
Kwa kweli ni ladies, ila kwa sababu sasa hivi nimeolewa, anza na mume wangu.
Ladies first, ladies first.
Ah, okay. Shemeji.
Mi binafsi napendekeza uanze na mke wangu.
Bwana bwana.
Jamani. Aya, maana kwenye yale mawaidha ya ndoa alisema mnabidi umsikilize mumeo. Aya, sawa.
Okay. Ni aje lakini?
Poa.
Kwa fresh.
Mechoka, yani interviews since early in the morning, interviews everywhere, like
Diva wewe si brandi kama unavyojua.
I know I'm a brand, but yani unajua mi huwa sipendi sana interviews.
Yeah, najua.
Wewe mwenyewe nimekukimbia sana.
Nimekusumbua sana ya.
Mimi napenda kufanyia watu interviews.
Okay.
Lakini mi kufanyiwa huwa yani I'm really avoiding it, lakini kwa sababu watu wanataka, let's just do it for them, yeah.
Okay. Linapokuja jambo la Diva bana likienda viral, wabongo wanataka kujua mengi sana ya ndani kama unavyofahamu, si ndio eh?
Ya ndani kabisa kwa sauti ya Ricardo Momo.
That's good. Bana, you guys bana mnaendana, yani mnapendezana, unajua eh? Yani nilivyoona.
Na tunapendana pia.
Okay. Hivi ilikuwa kuwaje Diva ukatuficha ficha, ulikuwa unatupost kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi bana, mimi nimeolewa lakini hatuwahi kumuona mumeo, lakini pia at the end of the day leo sasa hivi tumemwona official shemeji yetu Bwana Abdul Razak.
Abdul ni shemeji yenu mwenye nampenda mume. Huyu ni mume wangu kabisa, like very legal. Na ndio hivyo, tuna zile siku 7 umesema. We have those 7 days of being together. So ndio hivyo wenyewe watu waandishi ndio kila kona. Basi inabidi I'm like, ah baby, unajua waandishi, mimi ni mwandishi pia, so I understand. So it's okay. Yeah.
Hizo siku 7 za nini?
Fungate na kuwa honeymoon. Yeah, unajua mwanamke akiolewa kisheria lazima kuwe kuna zile siku 7 za kuwa nyinyi peke yenu tu. You understand? Well, katika zile siku 7 sasa hivi tunatimiza leo siku ya 4. Kwa hiyo bado siku 3.
Sema
Kwa hiyo Diva sasa hivi hataki kujishughulisha na issue yoyote au?
no, mi naenda ofisini kama kawaida kwa sababu hata ile siku ya ndoa mi nilienda ofisini. Nimefanya shughuli ya Zuchu pale kwa sababu nampenda Zuchu, ni shughuli yetu ilikuwa. Lakini tukifanya sherehe ile celebration, I think I have, yeah, lazima nitatake a break kidogo.
Yeah, baada hapo ya.
Mmefunga ndoa lini?
Tarehe 14 ya mwezi wa pili on Valentine's. Tena ilikuwa saa 2:30 usiku.
Lakini before okay.
Yeah.
Official sasa hiyo.
Official. Lakini Diva mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaona unasema umeolewa, lakini
Sijawahi kupost hata cheti, lakini sasa hivi una cheti cha ndoa. Na ndo ndoa yangu kwanza, hata pale ukiona wale BAKWATA wameandika ndoa yangu, yani ndoa ya kwanza.
mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani sasa hivi?
Mwambie baby ajibu. Baby jibu. Muda mrefu wenyewe tunapendana.
In general ni mahusiano yenye kipindi fulani cha muda, sio mrefu sio mfupi, lakini ni ka kipindi fulani hivi. Yeah.
Niwaache sasa muendelee na interview yenu. Why?
Tunaendelea hapa.
I'm tired, really.
Subiri Diva. Diva subiri, subiri, relax basi Diva. Unataka kwenda wapi jamani mami?
Le, tukanikalale baby, tukanikalale. Waombe basi waambie.
Ngoja tumalizie kabisa tu.
Okay, hivi Diva tuambie mlionana wapi mpaka mkaanzisha mahusiano na final leo tumeona pia tayari ni watu ambao pia mmeshaingia kwenye ndoa. Mlimiti wapi na kitu gani ambacho pia Diva kilikufanya utufiche kwa muda mrefu pia mpaka ikafikia pia pahala mmekuja kutuonyesha leo mpo kwenye ndoa?
Kwanza I knew Abdul since 2019, baby.
19 December.
Tulikuwa tuna chat on Instagram DM December. And when I was out nilivyoachaga kazi Clouds, nilikuwa nafanya Insta live naendelea na mambo yangu, lakini Insta live, yes. So he was like always on Insta live supporting me, anasema hiki saa nyingine mambo yake ya mapenzi mahaba, Dr. Love.
Fundi huyo ndio hicho kilikuvutia eh?
No, kilichonivutia cha kwanza maneno yake na maneno matamu, mtoto huyu jamani, alinichanganya usiku. Kuna siku alinichanganya, aliongea kitu basi nikanamwaza kila saa, so nikana namwangalia picha zake. Sasa niko dukani kwa rafiki yangu anaitwa Sara pale Quality Brand. Akaniambia kila saa ndo namwangalia, ambia kanichanganya kijana, sema basi tu.
Baby, ile siku tulivyoona, ile siku ya pili, nilikuwa kila saa naangalia picha yako. Kila saa picha yako. Yeah.
Nani alianza kumDM mwenzake kati yenu?
Hey, it was you.
Yeah.
Yeah, it was him because we have the DMs.
Mimi,
Ah, okay.
yeah, mimi ndo nilianza kumtafuta mara ya kwanza.
It was him.
Yeah.
Ulimwambiaje?
Nafikiri nilimpongeza kwa kuna kitu nafikiri kilikuwa kipo kinazungumzwa kuhusu yeye, a positive thing, nikampongeza. Baadaye tena ikatokea kitu kinamhusu yeye ambacho kilikuwa kinamuongelea vibaya, ile mambo ya Clouds na nini, nikamDM tena kumpa moyo. So since then tukawa tunaendelea.
By the way, Clouds will always be my family. Nimekulia pale nini na baadhi ya watu pale watakuwepo nafikiri pia kwenye harusi yangu, ile sherehe ya harusi. Nawashukuru wengi wa Clouds wamenipongeza, hongera kwa ndoa nini. Mimi familia ni kitu muhimu. I always know where I came from, so I am very thankful for them for taking care of the situation kwa sababu when everything was out there, wengi wamenifikia, wengi tulikuwa tunafanya kazi pale. So to me wataendelea kwa familia na nina familia Wasafi pia ni familia yangu.
Yeah.
Mimi I wanna be happy. I just wanna live life very happy, and I think baby, hiyo ndo ilikuwa our like vow kwamba we just wanna be happy and not only being happy, kuelewana, kusapotiana ile. I don't want negativity in my life right now. Yes.
Sawa, sawa. Da, jambo kubwa ili ujue. Yaani tukisema ndoa ya kwanza ya mastaa ambayo pia imeenda viral 2022 ni hii ambayo pia imetrendi sasa hivi. Mzee wangu, unajua ulikuwa unaonaga mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii hasa Diva akifanyiwa interview kwenye media tofauti tofauti, alikuwa anazungumzia kiwango cha pesa cha mahali ambayo yeye alikuwa anahitaji. Sasa maswali mengi sana ambayo pia mashabiki wa Diva wanaulizana, ni kweli bwana Abdulrazak ametoa, ilikuwa ni milioni ngapi ile?
500.
Milioni 500.
Yeah.
Tuambie, usitufiche. Najua sasa hivi watakuwa nakuangalia. Tuweke wazi, milioni 500 umeitoa kweli?
Nimetoa mahari ambayo moyo wake umeridhika nayo. Sawa? Mahari ambayo ndani ya nafsi yake ilikuwa ndo the biggest dream yake. Nimeikamilisha. Unaweza ukampa mtu kitu kidogo ambacho kina thamani ya bilioni 500. You understand? Unaweza ukampa mtu kitu kikubwa kikawa hakina thamani yoyote kwa sababu hakitazami kwa thamani hiyo. Kwa hiyo alichokitaka yeye ili moyo wake uridhike ni aina ya sherehe atakayofanyiwa hapo mbeleni, ambayo take it from me ina thamani kubwa kushinda hiyo gharama. That's number one. Sawa. Number two, jina nilompa Raihana.
Rehana.
Rayana.
Raihana.
Raihana.
Ah, okay.
Ili jina licha ya kuwa lina maana ya maua, lakini kuna katika maua kuna roses na nini ambayo linakwenda kumgusa mama yake mzazi, the name and everything. Kwa hiyo tazama thamani hivyo vitu ambavyo nimetaraji kuvifanya vina thamani kushinda hiyo gharama mnayoitaja, kwa sababu vinampa utulivu wa moyo, vinampa furaha and everything. Chief, hakuna kitu kina thamani kama furaha ya moyo wako. Kipewa saizi bilioni 500, achana na milioni 500, bilioni 500, kama moyo wako hauna amani, that's nothing. Hapo unapomuona huyu, she's peaceful, she's happy, amerelax, anakula, anashiba, analala, anadeka, anaogeshwa, anatekenywa, anapumzika.
Very.
Bana, hebu tuache.
Sasa
Diva ya kweli?
Kweli napewa mahaba mpaka amechanganya.
Unaogeshwa mara nyingine.
Naogeshwa, nikilala kidogo napigwa mabusu, yani na enjoy mapenzi.
you see?
Kama ndoa ndo hivi jamani, ndoa raha.
Sasa hiyo ina thamani kushinda gharama hiyo aliyoitamka mwanzo. Watu wanarudia tu mahari, mahari, mahari.
Everyone is so stuck into mahari. They never ask, am I happy?
Unachompa mtu kina hicho ndo kina thamani kushinda hiyo gharama. Kwa hiyo you need to know kwamba kapewa mahari ya zaidi ya hiyo. It's more than milioni 500. Kwa sababu she's peaceful, she's happy, anapendwa, anathaminiwa, anasapotiwa, yuko protected, she's here.
Nasapotiwa with my family as well. Like everybody, oh, happy, very happy for you nini.
You see that?
Mzee Malinzi ametoa go ahead.
Na kwa of course my dad kwanza ilo New Year's Mr. Donis Malins mwenyewe himself, he called me akaniambia, seriously speaking, ingekuonyesha chat zetu, akaniambia nataka uolewe na uwe na watoto, yani sitaki anything else from you. So nikawa na make a wish. So what am I gonna do? Like my dad alikuwa ananipa pressure. So I think he's the happiest man on earth right now kwa sababu yeye alitaka. So yeah.
Kumfundisha fundisha labda kupiga mkeka kidogo.
Kupiga mkeka maana yake ni kuswali, ndio tunachokusudia. Kiukweli kabisa nikiwa mwazi, sitaki kwenda spidi kwenye kila kitu. Unajua wanawake hawa ni mbavu zetu za kushoto. Ukizinyoosha haraka sana utazivunja. Hapa ataanza sasa kuogopa, ataanza kuni avoid, ataanza utapoteza kitu. Unakwenda naye taratibu taratibu, kidogo kidogo, mpaka kila kitu kitajitengeneza chenyewe. Tukianza kurush juzi tu ndoa, leo tena tuanze kuswali vitabu, Qurani, nini. Ah, chief atakimbia. Mwanafunzi unaanza kumpokea, unamwandikisha form, unamlipisha school fees, breakfast unampa chai kidogo na nini. Afu akishazoea shule ndo unaanza sasa kumkomalia, unafunga milango na chapa. You understand?
Kwa hiyo hiyo plan huko in the future ndo mambo hayo, si ndio?
Ah, no, mimi sijasema, mimi sijasema hivyo. Yaani natoa mfano tu kwamba haya mambo yanaenda kidogo kidogo na nyinyi wenyewe mtaona tu interview ya 10 kutoka sasa itakayofuata baadaye na nyinyi. Huyo amevaa ushungi hapa.
Ah, ushungi no.
Na mtakumbuka hii.
No, nguo ndefu hivyo na No babe,
Ulisema tunatunza hii interview.
Trust me.
subiri kwanza babe, do you remember you said utaniacha hivyo hivyo? Ehe, what's up? Hizo nguo ndefu sikia nikwambie, na mimi naomba mnisikie vizuri.
Mmenisikia vizuri eh? Sawa. Yeye tumwache kama alivyo.
Nguo ndefu anazotaka sijui mimi nikamwambia baby, if you want me to cover myself, nitakuwa navaa suti, very good suti, labda nikienda ofisini I'll be trying to have like this look that is different lakini still classy because I'm a diva. Labda hizo nguo usizotaka sijui ni fupi fupi, sawa, nitavaa tukiwa wote, lakini labda ofisini nitavaa suti au kama ni gauni, yani unajua zile kuna some class dresses ambazo nitavaa, lakini nilimwambia katika vitu siwezi kuvaa ushungi baby, and you said yes, usijali, you know, be you.
Let me ask you one thing.
Ehe, imekuweje tena mambo ya mashungi?
Sawa. Okay, subiri mimi nikuulize kitu kimoja kizu.
Kwa hiyo niende ofisini nimevaa ushungi kweli?
No baby, subiri nikuulize kitu kimoja. Kuna swali kauliza huyu kuhusu mkeka, kuswali.
Eh.
Huwezi kuswali bila kuvaa ushungi.
Kwenye kuswali sawa, ushungi inajulikana.
So akianza maana kwa siku kuswali ni mara 5. Kwa hiyo atafunga mara kwanza, mara pili, tatu mpaka 5, si ndio? As days go atazoea. Akishazoea itakuwa ni huruka yake. Things goes very slow, lakini kwa kutumia akili sana. Sasa hivi ninavyosema ninamwacha, sawa, vaa wigi hata 10 juu kichwani.
Hapendi mawigi.
Lakini ndani yangu mimi kichwani
Tukifika kule ndani anaanza kusema vua hilo wigi.
kama afu kuna time ananiambia eti mimi ndo nimvue.
Na mimi nikamwambia livue livue.
Nikamwambia mimi siwezi kulivua ile sababu
Mimi nikanamwangalia, kaambia ulipendi wigi langu, niache na wigi langu.
lakini sasa trust me, mtakuja kufanya interview siku moja huyu, yani tulieni tu.
We.
Diva anavyojua mimi kwa kumuona ona na mara nyingi namuona sana kwenye Instagram, anasema anapenda sana kula kula. Mwezi mtukufu atafunga kweli huyu?
Kwenye kula huyu Diva hapana. Yaani leo ndo kala sana.
Leo nimekula.
Leo eh? Leo ndo kala sana ise. Ana maintain mwili.
Mwili wangu yani nimeambiwa ipungue ofisini.
Ana maintain sana mwili. Yaani leo ndo siku ambayo amekula sana.
Yeah.
Na amekula sana, hiyo kula sana yenyewe ambayo kwa mimi labda ni mlo wa mara moja tu basi ndo kala sana chakula chake. Mpaka nasikia kizunguzungu, najisikia vibaya, nataka kutapika. Nikasema huyu anadeka huyu, acha nikamlaze.
Mungu akijalia, na imani pia kuna plani nzuri sana. Mungu akijalia mtoto firstborn, labda mmepanga panga hivi, labda jina mtamuita nani?
Mimi jina langu ni Abdulrazak. Kwenye jina langu kuna Ra, Abdurra. Huyu jina lake ni Raihana, kuna Ra. Kwa hiyo lazima mtoto awe na ra ra nyingi.
Even my mom name inaanza na R.
Mama yake anaitwa na Ra, Rose. You understand? Kwa hiyo mtoto lazima aje na R. Ramsa, Raihana. Tutajua mbeleni, lakini lazima kuna R. Awe wa kike au wa kiume. Na mtoto
Rihanna.
mwenyewe kwa jinsi mishindilio inayoendelea nayo, pengine mwezi wa 10 au 11 tunatarajia
Nitafurahi lakini nikipata mtoto.
tutakuwa tuko vizuri.
Sana baby, yani seriously.
Wewe ndivyo unapendelea mtoto wa
Kiume, napenda watoto wa kiume. Yeah, napenda tu. Yeye ndo nataka wa kike, mimi nataka wa kiume. Mtoto wa kiume baby, please please.
Au ndo kwenye mambo yako umeangalia angalia umeona wa kike?
Mtoto yote, unajua mtoto ni mtoto tu. You understand?
Mimi nataka wa kiume.
Mtoto ni mtoto.
Kwanza wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, afu watatu wa kike.
Kwa nini?
Yaani najua how it feels to be a woman if you're not protected well enough. Kwa nataka mtoto wangu wale kaka zake wamlinde.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.